Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika mwonekano wetu mpya wa New Africa TV Swahili. Na kama ilivyo ada katika New Africa TV Swahili, sisi tunaongelea kuhusu masuala ya Afrika, yani yote ambayo yanatuathiri, yote ambayo yanatuathiri sisi hapa Afrika. Leo katika studio tunao wageni ambao wataweza kutueleza zaidi, tuweze kujadili zaidi kuhusu masuala yanayotuathiri sisi hapa Afrika. Tunaye kaka yetu Salim Mwadudu na pia tunaye kaka yetu Azana, ambayo ningependa kwanza tuanze kwa kujitambulisha. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina yangu kamili naitwa Said Azana.
Naam.
Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha International University of Africa Khartoum. Niko mwaka wa 4 katika kitengo cha Minerals and Petroleum.
Naam. Karibu sana kaka yetu Said Azana.
Kwa majina naitwa Salim Mohamed Mwadudu.
Naam.
Nimehitimu katika chuo cha International University of Africa katika kitengo cha petroli na madini. Nchi natoka Kenya.
Karibu sana kaka yetu Salim Mwadudu. Na mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi kipya ambacho kitakuwa kinakujia kuanzia kila Jumapili hadi Alhamisi. Masaa haya haya kipindi ni hapa hapa. Usikae mbali. Ni masuala ambayo tunafaa tuyajadili, masuala ambayo tunafaa tuyaangalie kwa undani na uwazi zaidi. Leo katika studio tunafaa tujadili masuala ya kukosa ajira kwa vijana. Ni swala ambalo limetuathiri sisi wengi, limetuathiri kama Afrika nzima kwa ujumla. Na ni sababu gani? Ni mambo gani ambayo yanatufanya tukae nyuma na masuala ya ajira, na ni mambo gani ambayo yataweza kutusongeza mbele kwa swala hili? Na leo tunataka kujadili na wageni wetu. Namba zipo hapo chini, usisite kuwasiliana nasi kwa simu, kwa SMS, vyovyote vile. Sasa moja kwa moja tuanze kwenye kipindi chetu na mada yetu. Sasa kama tulivyosema, mada ya leo ni kwamba tuongelea kuhusu ukosefu wa ajira kwa vijana hususan katika bara letu la Afrika. Na kama najua nyote wawili mmetoka Kenya, lakini tukiangazia pia masuala ya Kenya kwa undani zaidi. Pengine katika kufafanua swala la kukosa ajira na katika kuelewa swala la kukosa ajira, pengine unaweza kutueleza yani ni mipaka gani ambayo tumevuka katika swala hili, kaka yetu Azana?
Shukran sana dadangu Neila. Kama mada ilivyokuwa, ukosefu wa ajira kwa vijana,
Naam.
hili ni neno linalojielezea kwa dhahiri. Ukosefu wa ajira umeweza kuwa ni tatizo kubwa katika bara la Afrika, na hususan kwa ile nchi ninayotoka, takwimu zinaweza kusema takriban 40% ya watu wako katika hii shida ya ukosefu wa ajira.
Naam. Naam.
Na tukiangalia takwimu za bara la Afrika, bara la Afrika wanasema ina idadi ya watu bilioni 1.2, na katika hawa watu bilioni 1.2 utapata kwamba nusu ya idadi ya watu hawa wako chini ya miaka 25 kwenda chini. Unapotajiwa kwamba nusu ya watu hawa wako chini ya miaka 25 kwenda chini, fikra gani inatujia? Fikra inatujia ni kwamba tumeona watu walio katika umri huu wa miaka 25 kwenda chini ni watu ambao bado wanategemea, ima wanategemea wazazi wao ama makaka zao.
Naam. Naam.
Na tukiangalia katika hili limbi la ukosefu wa ajira inakuwa ni shida sana, kwa sababu ajira yenyewe hakuna na wanaotegemea ni wengi zaidi. Hatujaenda pale kuangalia katika umri wa watu wenye miaka 60 kwenda mbele ambao ni watu wazee. Sasa bimaana hii tatizo la ukosefu wa ajira ni tatizo sugu sana katika bara la Afrika na nchi zetu za Kiafrika, na tunatumai inshallah siku moja tutaweza kulitatua.
Naam. Naam. Na ni kweli ni swala zito tukiangalia hapo, yani zaidi ya nusu ya watu ama wakazi wa Afrika ni yani chini ya umri wa miaka 25. Kumaanisha ile nusu iliyobaki pana vijana, I mean kuna wazee na kuna watoto. Kwa Hivyo hapo na wanaotegemewa zaidi ni wale wazee, na ni kweli kwamba wanaotegemea zaidi ni wengi kuliko wanaotegemewa.
kuliko waliotegemewa.
Naam.
Katika kuchangia katika hiyo mada kakangu aliyosema ni kuwa amesema 50% ya watu katika bara la Afrika wako chini ya miaka 25.
Naam. Naam.
Na kuangalia katika hususan tuangalie nchi yetu ya Kenya. Namna ya elimu katika nchi yetu ni 844.
Naam.
Tukipiga hesabu hapo ni miaka 16. Sasa miaka 16 inamaanisha kuwa mwanafunzi akianza kwenda darasa la kwanza Kenya atakuwa takriban miaka 8.
Naam.
Kwa hivyo tukiongeza 8 ama 7 ukiongeza na ile miaka 16, mwanafunzi tangu akimaliza chuo kikuu ana miaka 24, 23.
23.
Naam.
Sasa ukiangalia waajiri wengi wanataka mtu aliye na tajriba. Tajriba miaka 3, 4, umetoka chuoni miaka 24 ndio unaenda kutafuta kazi. Ukifika unataka tajriba. Sasa unaangalia katika mtu kuweza kupata kazi angalau atakuwa na miaka 27, 25. Sisi tumesema nusu ya bara la Afrika ilikuwa na miaka 25. Wewe tuambie tutafanya vipi ili tuweze kusaidika?
Kweli hapo sasa inatengeneza janga la kwamba wale vijana wanakuwa ni wengi sana na zile nafasi za kazi ni kwamba hawapewi kwa sababu hawana tajriba ambayo hawakuwa na uwezo wa kuipata kwa sababu walikuwa wanafunzi.
Nafasi kabisa kabisa. Alikuwa chuoni.
Okay, sasa hiyo inakaa ni kwamba ni sababu moja ambayo inaweza kuleta hili shida la ukosefu wa ajira kwa vijana. Pengine kuna sababu zipi zingine za ukosefu wa ajira kwa vijana hapa Afrika ama Kenya mahususi?
Nikichangia, moja kati ya tatizo linalosababisha ukosefu wa ajira, nitaweza kunyosha kidole cha lawama kwa serikali. Niulize kwa nini nimesema serikali.
Kwa nini? Kwa nini?
Serikali ndio kama mama ama baba wa taifa.
Kweli?
Watakachokipanga ndio wananchi wataweza kustafidi nacho.
Naam.
Sasa leo hii imekuwa kwamba serikali haijaweka miundombinu mizuri kiasi cha kwamba wananchi wastafidi. Ukianzia yale masharti wanaoyaweka, ili kwa mfano kutakuwa na mwekezaji aweze kuja katika nchi yako, huenda wanampatia masharti mengi mpaka inafikia kipindi nasema, mimi kwa nini hawa wananipatia masharti ya heri nisiende katika ile nchi. Bimaana mwekezaji asipokuja katika nchi yako, hajakuja, umekosa na ajira. Sasa mimi ninasema serikali iweze kulegeza msimamo wake katika kuweka masharti kwa wawekezaji wa nje.
Okay, lakini hili swala la uwekezaji sijui kama unakubaliana naye kaka Salim.
Katika uwekezaji naweza kukubaliana naye kidogo na mara nikampinga, kwa sababu tukisema uwekezaji, wale watu wametoka nchi za nje, wamekuja na mali yao, wanataka kuja kuchukua rasilimali yenu waweze kufaidika wao na nyinyi pia mfaidike.
Aha. Naam.
Kwa hivyo huwezi tegemea wale waje mfaidike nyinyi 100 kwa 100, wao wasifaidike. Kwa hivyo wao lazima watakuja na mbinu zao ambazo zitawasaidia wao pia waweze kuajiri watu wa kwao. Ndio maana wao wamekuja hapo kwenu wapate kile watakachopata, nyinyi mpate na wao wapate.
Naam. Naam.
Sasa kitu ambacho mimi naweza kusema ambacho kinaweza kuwa ni sababu ambayo ina nguvu zaidi kuliko hiyo ndugu yangu aliyosema ni ufisadi. Hao wawekezaji wakija pia kutoka nchi zao, wakija hapa katika nchi zetu za Afrika hizi, mara nyingi kitambo mtu apate ule uwezo wa kuwekeza katika nchi yako lazima atoe kitu kidogo. Hilo neno sisi kama Wakenya tunalijua kitu kidogo. Kwa hivyo yeye akishatoa kitu kidogo atahakikisha kuwa zile pesa zake yeye atazipata. Na yeye pesa zake kuzipata atahakikisha kuwa wale wanaofanya kazi pale ni watu wake na wanafaidika zaidi kuliko nyinyi. Sasa shida sisi wenyewe Afrika tumejiletea wenyewe. Tutasema ni wale waliokuja kwa nchi yetu, lakini mara nyingi shida tunajiletea wenyewe.
Lakini nataka katika hili swala la uwekezaji, swala ambalo limezua utata mwingi sana hususan katika nchi ya Kenya, na vijana wengi wameweza kulalamika kuhusu masuala ya uwekezaji hususan kutoka China.
ama pia wale wa Cuba kuja kufanya kazi katika nchi ya Kenya. Wameleta shida nyingi, hususan pale ambapo tunaangalia kwamba kazi nyingi ama kazi zile za muhimu ambazo Wakenya wanafaa wawe wanaweza kufanya zinafanywa na Wachina. Sasa sijui nyinyi mkiangalia hili swala la kwamba kweli tunataka wawekezaji waje katika nchi yetu, lakini inatufaidisha sisi kama vijana ama inafaidisha sekta ya ajira ama inaleta madhara zaidi? Sekta ya ajira, katika sekta ya ajira peke yake.
Katika sekta ya ajira mimi naweza kuchangia niseme inatulimbikiza ama inatufinya sisi zaidi, kwa sababu wale wakija watakuja na watu wao, kwa sababu cheo, hata kama ni wewe uko na kampuni yako, utataka mtu unayemwamini zaidi ndio awe pale juu, awe anajua nini kinaingia nini kinatoka.
Naam. Okay. Naam. Kweli.
Sasa sisi kama Waafrika hatufai kutegemea wale watu sana, kwa sababu wale wakija huku watakuja kutufinya sisi na kazi nyingi zile za maana watazichukua wao. Kwa hivyo kuja kwao katika nchi yetu, hususan kwetu sisi vijana, haitusaidii kivile, haitusaidii.
Nakubaliana naye kaka Tanzania?
Nitampinga kwa nukta aliyoisema. Mimi nafikiria wawekezaji wana faida, kwa sababu endapo mwekezaji amekuja mwanzo, itamaanisha nyinyi kama wenyeji hamjakuwa na ule uwezo, ndio maana mwekezaji akaja.
Okay.
Sasa mwekezaji akija, kuna kitu katika lugha ya Kimombo wanasema skill transfer. Endapo mwekezaji atakuja kwa ule ujuzi alionao, akikaa kwa kiasi miaka fulani, endapo serikali wataweka masharti mazuri kama nilivyosema awali, kutakuwa na ule uwezo wa kubadilishana ufundi. Bimaana hata huyu mwekezaji akiondoka, baadaye sisi wenyewe kama wenyeji tunaweza kuanzisha miradi yetu. Sasa ndio maana ninasema ipo nukta kwamba tuweze kukaribisha wawekezaji, wakija watusaidie na fikra zao, tuone wanavyofanya ndio tuweze kuendelea. Lakini tukisema tunafunga, tuseme hakuna wawekezaji, tutakuwa tunajifinya si wenyewe, kwa sababu rasilimali tunazo, lakini labda akili yetu kidogo imefungika.
Aha.
Mimi sijasema kuwa wawekezaji wasiingie katika nchi yetu,
Okay.
lakini kitu ambacho kinatumiza sisi ni kuwa wawekezaji wakija wanataka wale watu wao wanaoamini ndio wafanye kazi. Sasa tuangalie mfano mdogo, sisi tuna vyuo takriban 20 nchini Kenya.
Naam.
Tumetengezewa barabara mwaka wa 2013 mpaka 2015.
Naam.
Tumetengezewa barabara inaitwa Thika Super Highway, sawa?
Naam.
Imetengezewa na watu kutoka China.
Kweli.
University of Nairobi inafundisha architecture, inafundisha civil engineering.
Naam. Naam.
University karibu takriban 12 Kenya zinafundisha. Sasa kitu gani kinatufanya sisi tuwaamini watu kutoka China ilhali sisi wenyewe pale tupo na walimu na wanafunzi ambao wamehitimu katika sekta hiyo hiyo tulioleta wa China waje watufanyie?
Yani ni kwa yani swali inaingia kwamba hatufundishwi.
Swali ni kwa nini tunao vijana wasiokuwa na ajira wamekaa nyumbani, wako na ufundi ule ule waliokuwa wamekuja kufanya wale wa China, lakini tuchukue wa China waje watufanyie ile kazi na vijana wetu wamekaa nyumbani.
Yeah. Kweli. Naam.
Swali ni je, sisi wenyewe tukipewa tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri kama wale? Kwa sababu kwa nukta aliyosema hiyo barabara ya Thika iliyolimbikizwa sifa, mimi mwenyewe nishaienda nikaiona, na kuna barabara ambazo wamepewa wanakandarasi kule kwetu mashinani, na unaweza kuona mtu amepewa barabara iweze kuitengeneza, lakini baada ya mwaka barabara haipitiki. Lakini ile iliyopewa mgeni anaweza kuitengeneza. Thika Superhighway mpaka sasa haijaweza kuwa na uharibifu mkubwa.
Kwa hivyo kwa ufupi tu kaka yetu Azana, unakubaliana na kwamba tulete watu wa nje kuja kufanya kazi ambazo Wakenya wenyewe wanaweza fanya?
Tulete watu na masharti.
Itabidi tumerudi utueleze haya masharti ni gani. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, usiende mbali.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili kunradhi ya kipindi cha leo. Na kama tulivyoanza katika awamu ya kwanza, tumeanza kujadili masuala ya ukosefu wa ajira kwa vijana na tukaangalia masuala ya uwekezaji kutoka nje na vile ambavyo imeathiri hususan nchi ya Kenya. Sasa nataka tukubaliane tu kwa jambo moja, yani nataka tuwe na msimamo mmoja. Yani hili swala la uwekezaji, yani kama vile kaka yetu nyote wawili, kwanza tunakubaliana kwamba wawekezaji ni sawa waje katika nchi yetu, sivyo?
Sawa.
Nakubaliana.
Wanakuja sawa, wanaleta mambo mapya, wanaleta uvumbuzi mpya na mambo kama hayo. Je, ni sawa kwamba waje wafanye kazi na kwamba kiasi cha kwamba Wakenya wenyewe wakose ajira ili tuwe na barabara nzuri ama ili tuwe na mambo mazuri, ama yani sisi wenyewe Wakenya ndio tuweze kufanya zile kazi ambazo zimeletwa na wawekezaji?
Sasa
Mimi nikianza sikubaliana nao kuwa waje wafanye kazi ambazo Wakenya wanaweza kufanya.
Naam.
Waje watusaidie, sawa, tunataka teknolojia mpya, kila kitu kipya, lakini ikiwa hali ya kuwa mwananchi wa kawaida amekaa nyumbani, ile hali ako na ufundi, lakini kuna mtu kutoka nje amekuja amefanya hiyo kazi ambayo yeye anaweza kufanya, itakuwa haitusaidii. Kwa sababu kwanza italeta matatizo mengine zaidi.
Kweli.
Watu lazima wale kila siku, yeye amekaa nyumbani. Ndio maana tunapata uhalifu umeongezeka, watu wamekaa bure, watumia mihadarati, madawa ya kulevya. Kwa hivyo sasa sisi wale wawekezaji waje, lakini ije kwa manufaa yetu, sio waje wachukue kazi zetu, sisi tubaki na umaskini. Huo ndio
mi nikirejelea nukta yangu niliposema tukaribisha wawekezaji, sikumaanisha tukaribisha wawekezaji hata kwa wale wa kazi za mkono ambao mwananchi wa kawaida anaweza kufanya. Sijasema hilo. Nilimaanisha wawekezaji kwa yale tusiyoweza kuyafanya. Tukiangalia nchi nyingi za Kiafrika tuna shida nyingi sana, kwa sababu miaka 60 baada uhuru, lakini bado utakuta katika nchi ya Kiafrika kuna shida ya maji, kuna watu hawajawahi ona umeme katika maisha yao. Sasa niambie, watu kama hawa katika marhala hii, kweli leo utaweza kumwambia nataka unitengenezee barabara yenye quality hii?
Au sawa, hapo inaeleweka yani, lakini tukiangalia mtu ambaye amesomea kama vile tulivyosema civil engineering, akasomea, mtu kama hiyo hafai kupatiwa ruhusa ya kufanya kazi kwa sababu gani pengine?
Mimi nitasema serikali iwape ruhusa, lakini hatutasema tuweke, wazungu wanasema kuweka mayai yote katika ndoo moja.
Okay.
Kweli huwa amesomea, lakini tajriba yake ni gani na uwezo wake ni gani? Kama
Okay. Sasa nataka tuangalie, umesema kaka yetu Azana kwamba kuna miundombinu ama kuna sera ambazo serikali ni ziweke ili mambo yawe sawa. Pengine ukiangalia wewe ni sera zipi za serikali ambazo zinafaa ziwekwe hususan katika masuala ya ajira na wawekezaji?
Mimi naonelea serikali zetu za Kiafrika iweze kuweka sera ya kwamba shirika lolote litakalokuja, kiasi cha watu wanaofanya kazi katika hizi shirika za kigeni zinazowekeza katika nchi zetu ziwe watu wa hapa mahali fulani. Alafu kama mtasema ni watu wa hapa Khartoum, tena baadaye mseme asilimia fulani wawe wenye nchi hii, alafu hii asilimia fulani mnaweza kuleta. Na wahakikishe pia baada miaka kama 4 au 5, kwa sababu huu ni muda mrefu kiasi cha kwamba hata wale wenyeji kama walikuwa hawajui watakuwa wamejua ile nukta niliyosema skill transfer, wamombo wanasema.
Watakuwa wamejua.
So watasema kweli kwa sasa anzeni na watu wenu, lakini baada ya miaka fulani watu wetu na sisi tunataka waweze kujenga, kama ni kujenga reli wawe wanaweza kujenga reli.
Sio kila wakati tukitaka kujenga reli tunaita Mchina aje tujengee reli.
Na alafu cha pili, serikali iweze kufuatilia wanaoyasema, kwa sababu tumeweza kuzoea serikali inatoa sera nzuri, lakini baadaye wanasahau, hawafuatilii haya maneno. So hiyo ndo kitu mimi ninafikiria serikali ikitilia mkazo, tunaweza kupigana na hili shida la ukosefu wa ajira kiasi fulani. Hatutaumaliza, lakini tutaupunguza.
Yani hapo tumeangalia swala Mahususi la kuhusu wawekezaji na athari zao pale na vile wanavyoathiri ajira za vijana. Sasa tusonge tu pengine tuangalie pengine kuna sababu zipi zingine ambazo zinasababisha ukosefu wa ajira hususan katika nchi yetu ya Kenya ama katika bara letu la Afrika kwa ujumla. Kando na serikali, kuna mambo gani mengine ambayo yanaleta shida?
Pia kuna ongezeko la watu katika bara la Afrika, kwa sababu mara nyingi sisi kama Afrika hatupendi kupanga uzazi.
Naam.
Sasa tatizo hilo limefanya 50% ya watu katika nchi ya Afrika iko katika miaka 25 kurudi chini, na hao wote ni watu wategemezi.
Naam. Mm.
Sasa watu wategemezi kama watakuwa 50%, na tunajua kuanzia miaka 50 tena kwenda juu hao ni wategemezi tena.
Kweli.
Sasa watu ambao wanaumia ni watu wa baina ya miaka 25 mpaka 45. Sasa hao wanafanyia kazi hao wadogo na hao wazee.
Na wakubwa. Naam.
Sasa tusipopanga uzazi, na tunajua kuwa kuna shida hizo, kazi zetu ni kidogo, tunategemea watu wa nje waje watupatie kazi. Sasa watu wakizidi kuwa wingi inaleta matatizo kama hayo.
Okay.
Sasa sisi kama Afrika tujipange, tuseme tujipange, tuweze kufanya family planning, wanasema wale wazungu, angalau tuwe na namba ambayo inaweza kustahimili idadi ya kazi zilizoko katika nchi na bara la Afrika, ongezeko la watu katika bara la Afrika.
Kwa hivyo ongezeko Azana, kaka yetu Azana, unakubaliana na kaka yetu Said ya kwamba ongezeko la watu katika bara letu la Afrika linapunguza kazi? Katika tuangalie tu Kenya, yani vile ambavyo kwamba kumeongezeka watu kutakuwa kumepungua kazi.
Naweza kubaliana naye kwa upande fulani na ninaweza kumpinga, kwa sababu ili mataifa yaweze kuendelea tunahitaji watu, tunahitaji nguvu.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa chukulia labda tumepanga uzazi, alafu tukiangalia kama nchi ya Qatar, tuchukulie mfano, wale watu wake ni kidogo kiasi cha kwamba wanahitaji watu kutoka nje waweze kujenga ile nchi yao.
Mhm.
Unajua kuna athari kunapokuwa na uhamiaji, unachukua watu wageni wanawajengea nchi yenu. So ingekuwa wenyewe wale wa Qatar wana idadi kubwa ya watu, wangeweza kujenga nchi yao. Kwa hivyo mimi nasema watu lazima watu wawe ndio tuweze kujenga nani, lakini kivile vile pia nasema watu wengi inakuwa rasilimali ni kidogo, na watu hao wao ndio wanapigania hizi rasilimali zote, so kidogo inakuwa shida, lakini sionelei kama na suluhisho ni kupanga uzazi, sababu mambo ya nanio ya vizazi ile ni neema ile.
Okay. Sasa tukiangalia katika hilo swala hilo, sasa sisi Afrika tuna takriban kama ulivyosema kakaangu ni bilioni 1.2, yani idadi ya watu, sivyo?
Ndio.
Sasa tayari sisi ni watu wengi, umeona eh? Watu ni wengi, kazi hazipo, na si kwamba hatutaweza kupunguza watu, hatutaweza kupunguza watu, hatuwezi kupunguza watu.
Tuwezi.
Sasa katika hili suala hili la kwamba watu wengi wanasababisha kazi kupungua, je, tunalitatua vipi? Tukiangalia suala la kwamba watu ni wengi, kazi zinapungua, yani tunaanza wapi? Maanake sasa hii tupo hapo katika hali yenyewe tayari tumeingia na kutoka hatuwezi.
Mimi nitasema kama mimi nikipatiwa jukumu hili, niulizwe utafanya nini wewe ukiwa katika mamlaka, labda uweze kupigania ile tatizo la ukosefu wa ajira.
Naam, swali zuri sana.
Kimimi nitaweza kutengeneza kazi mpya. Kuna kazi nyingi sana Afrika, lakini hatujaweza kuzivumbua.
Mhm.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Afrika imebarikiwa na rasilimali nyingi sana, lakini utaona kwamba Afrika ni maskini.
Kweli?
Nikiangalia mfano wa Nigeria na Kenya, kule ninakotoka kuna jimbo linaitwa Kwale, kuna madini ya titanium.
Naam. Mm.
Madini haya yanaweza kuchimbwa katika jimbo la Kwale, lakini cha ajabu hakuna, wazungu wanasema any process Inayofanyika nani, wanachukua ile titanium na kuipeleka nchi za nje, huko ndo wanaweza kuisafisha, kuichuja na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kimimi ningesema hakuna kuchukua haya madini. Haya madini chukueni na mtengeneze hivyo viwanda mnavyotaka, muweze kusafisha. Hizo ni ajira zingekuwa zinakuja.
Ni kweli sana.
Ukiangalia katika taifa la Nigeria wamebarikiwa na mafuta, lakini cha ajabu ni kwamba wanasafisha mafuta yao nchi za Ulaya. Kwa nini serikali isiweze kutengeneza nani kiwanda cha kusafisha mafuta? So hizi ni baadhi ya vitu nasema serikali inaweza kutengeneza kazi katika kule mahali ambao hatujaweza kufikia. So utakuta rasilimali ziko kweli, lakini zinachukuliwa zinapelekwa ughaibuni tena zinaregeshwa. So vile vitu ambao tuko tunaweza kufanyia hizi rasilimali wanazofanyia hao watu wa ughaibuni, tuvifanyie hapa na tutatengeneza ajira.
Kweli. Kwa hivyo tutengeneze ajira mpya. Naam, kaka yetu Salim.
Tunaweza.
Nukta nyingine ambayo naweza sema itasaidia katika upande huu ni ujasiriamali.
Aha.
Rasilimali ziko nyingi kama ndugu yangu alivyosema, watu ni wengi, lakini ajira kidogo, kwa sababu tunategemea kuajiriwa. Lakini tukikaa na kuunda mbinu ambazo sisi wenyewe tutajiajiri, matatizo kama hayo tutayapunguza.
Kweli tena sana.
Kwa mfano, tuseme mfano mdogo tu, mimi hapa nimemaliza chuo, nategemea kuwa nikienda nyumbani nitaandikwa kazi katika mtambo wa mafuta, mtambo wa madini. Lakini naweza kufika nyumbani nikapata kuna watu 50 wamehitimu katika vyuo mbalimbali kule nchini Kenya. Wao wanasubiri ajira kama vile ninavyosubiri mimi. Sina tajriba, sina lolote, nimetoka nchi ya kigeni. Kwa hivyo pia ushawishi katika nchi pia sina. Kwa hivyo kitu ambacho kitafanya mimi angalau niwe tofauti kidogo na wale wenzangu ni kwa mimi nitaamua kutafuta biashara yangu ndogo, nianze maisha yangu polepole.
Ni kweli maisha ya siku hizi ni biashara, maisha ya siku hizi ni kujiendeleza. Mpenzi mtazamaji, tumefikia kikomo mwisho wa kipindi chetu cha leo, lakini hatujamaliza mada, lazima tuiendeleze, maanake hii ni mada ambayo inatuathiri. Lakini kwa leo ningependa kukuarifu kwamba mpenzi mtazamaji, wale wa Amerika walianza pahali padogo na wakakua mpaka pale walipo. Mbona sisi tusianze pahali padogo, tukue na sisi tuwafikie? Tupatane tena kesho insha Allah. Mimi ni wenu Naila Khamis, shukran.